Mimi naitwa Ramadhani Rashid Kambuga, ni diwani wa kata ya Kashai. Hili la wananchi kuona umuhimu wa mama ambaye alisaidia wakina mama wawili ambao walijifungua kwa wakati mmoja kwenye zahanati yetu ya Kashai na nje ya geti. Tukio lile halikuwa tukio zuri, lilipelekea kila mtu sasa kwa nafasi yake aone umuhimu wa huyu mama mkunga ambaye amesaidia wakina mama wawili hao, lakini pia na watoto wawili waliopatikana wakiwa hai. Kwa furaha hiyo watoto kunusurika na kina mama kunusurika, basi ndugu zetu wa Red Cross Bantu walianzisha utaratibu wa kuwafahamisha wanajimbo na nje ya jimbo kwa ajili ya kumsupport huyu mama, maana makazi yake hayakuwa makazi rafiki kutokana na maisha aliyokuwa nayo. Ametoa kitu ambacho nafikiri ana uwezo nacho. Nishukuru sana viongozi wa chama na serikali ambao kila mtu ameshiriki kwa kweli kwa namna moja au nyingine. Lakini leo nishukuru Mungu kwamba nyumba imefikia hatua nzuri, hatua ambayo inaridhisha kwa kweli. Na niseme tulichokifanya hapa, kila mtu kwa mchango wake, kila mtu ameweka nyumba mbele za Mungu. Katika dunia tunapita, lakini mbele za Mungu nyumba ile haiishi. Kwa hiyo kila mtu aliyetoa mchango wake, nimuombee kila mtu kwa imani yake. Mungu atie baraka, aongezee riziki, kila mtu alikotoa aongezewe zaidi. Hivi naongea na nyinyi sasa, nyumba imefikia kwenye mahala pazuri, na nishukuru sana shirika la umeme TANESCO mkoa wa Kagera ambao na wao pia wamewiwa na wakaja kusupport. Wao ni watu wa huduma za kibiashara, lakini katika jambo hilo wamesema hapana, sisi kama jamii tuna volunteer kuhakikisha huyu mama tunamwashia umeme.
Jambo la kwanza, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunilinda nikafanya tendo hilo, na tena nashukuru shirika la TANESCO kwa kweli wameniona wakaniinua mimi nilivyo mdogo. Na tena namshukuru ba mdogo Diwani Kambuga, sitaweza kumsahau jinsi tulivyokuwa pamoja usiku mpaka sasa hivi tuko pamoja. Na napenda kumshukuru naibu wetu Steven Byabato aliyetekeleza jambo hili, akaona kweli ni muhimu kuniwekea umeme na mimi nisifadhaike tena au kuhangaika, kwa sababu nilikuwa nawasha kibatari, sasa nimekipa kwaheri kibatari.
Kwa jina naitwa Samuel Mandari, ni afisa wa uhusiano na huduma kwa wateja wa shirika la umeme TANESCO mkoa wa Kagera. Leo tumefika hapa kwenye nyumba ya Bi Leocadia. Kama tulivyopewa maelekezo na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Steven Byabato ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba. Tarehe 25 juzi aliagiza au alitupa maelekezo TANESCO kuweza kushiriki kwenye jambo hili kama kutoa mchango kwa jamii ambao ni utaratibu wa kawaida kabisa wa shirika kuweza kuchangia kwenye masuala ya kijamii. Tulishauriwa kufikisha huduma ya umeme na leo tunafurahi kabisa kwamba tumekuja kumwekea umeme bibi yetu huyu ambaye alifanya tendo la kishujaa la kusaidia wakina mama kujifungua ambao walikuwa wamepata changamoto pale kwenye hospitali ya Kashai, zahanati ya Kashai. Na sisi TANESCO tunafurahi kushiriki jambo hili kama sehemu ya jamii. Tumeona viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali wa Bukoba na maeneo kadhaa pamoja na viongozi wameshiriki kutoa michango mbalimbali, na hata sasa jengo hili limeweza kujengwa, na baada ya kufikia hatua ya kuwezekwa, sisi TANESCO sasa tumeona ni wajibu wetu na sisi kushiriki kwa kufikisha huduma ya umeme. Kwa hiyo leo tumemfikishia umeme bila kumtoza gharama yoyote, na hapa anaweza sasa kuanzia leo kuweza kunufaika na huduma hii ya nishati ya umeme. Kama mlivyomsikia bibi amesema sasa kibatari bye bye, hakuwa akitumia umeme, na sisi TANESCO tumefika hapa tumemwangazia maisha na ataendelea kunufaika na huduma hii ya umeme ambayo itamletea maendeleo katika shughuli zake za kila siku.
La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha sisi kama watu wa media kuliona hili na tukalipokea, tukalichukua. Baada ya kuwa tumepata wazo, Tukaanza kulifanyia kazi. Tulianza ujenzi hapa, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi huu wa 7. Mpaka hii leo tuna siku 23 tumejenga hii nyumba, na Mwenyezi Mungu katilia wepesi. Jumamosi insha Allah tunamkabidhi nyumba Bi Leokadia. Kwanza ilikuwa ni kazi ngumu, lakini Mwenyezi Mungu akaitia wepesi sana, kwa sababu kila siku tulivyokuwa tukizungumza na wasikilizaji wetu wanatuchangia kwa kila kitu tulivyokuwa tukipata tunaleta hapa. Nyumba imejengwa na ni nyumba ya kisasa. Ratio ya simenti ilikuwa ni 16 kwa mfuko mmoja wa simenti. Kwa hiyo hakuna uchakachuaji wowote ambao umefanyika hapa. Leo wakati tunajumlisha kuangalia waliotupa mbao, simenti, misumari, waliotoa cash money, jumla mpaka hii leo tulikuwa karibu kama kwenye milioni 11 kasoro. Umeona? Kwa hiyo yani yote tumekamilisha ndani ya siku 23. Nyumba Jumamosi bibi ndo tunamkabidhi. TANESCO ndo hawa wametuingizia umeme hii leo, nao wametuheshimisha kupitia kwa naibu waziri Steven Byabato. Kwa hiyo la kushukuru wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni wasikilizaji wetu ambao wametuunga mkono kwenye jambo hili na tumeweza kulitekeleza kama nia yetu ilivyokuwa, na Mwenyezi Mungu atilia wepesi insha Allah. BUWASA walitia maji, yani kila mtu aliweka mkono wake kwenye jambo hili. Ndio maana tumepiga hesabu kuweka gharama ya umeme ni shingapi, kuweka gharama ya maji shingapi, kuna mtu alitupa mbao 80 shingapi, kuna mtu alitupa mabati mama mshashu shingapi, yani hivyo mpaka hii leo tunafika kwenye karibu milioni kama 11 kasoro hivi, kama kwenye milioni 10 na laki saba na vijisenti hapo katikati. Bibi akisema nilale kwenye nyumba yangu kuna uwezekano, kwa sababu imekamilika. Milango ipo, madirisha yapo, umeme umo, maji yapo, kila kitu kipo. Kwa hiyo kwa ufupi nyumba imekamilika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.